Naam, asante sana mwanahabari wetu Lydia Gachomo kwa taarifa hiyo. Tukisalia katika maswala ya mafuriko, tukivuka hadi katika maeneo ya magharibi mwa Kenya, ni kwamba watu 57,000 wameathirika na mafuriko magharibi mwa Kenya. Mimea ekari 3,000 ikiwemo miwa na mahindi imesombwa na maji, huku zaidi ya kilomita 700 ikiharibiwa. Hii ni kwa mujibu wa takwimu iliyotolewa na afisi ya mshirikishi wa magharibi ya Kenya. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Mulindi Keri, katika kaunti ya Busia na Bungoma ndizo zilizoathirika zaidi na mafuriko mwaka huu.
Makazi ya watu kutamalaki maji na mimea kuosha ndiyo taswira unakutana nayo unapozuru magharibi ya Kenya. Hii ikiwa ni athari ya mvua kubwa inaendelea kushuhudiwa. Mshirikishi wa ukanda wa magharibi ya Kenya Ann Ngetich anaeleza kuwa familia 9619 zimeathirika ikiwa ni sawa na watu 57,701.
We have lost seven, a total of seven in the region. In Bungoma, we have lost 5 people, and in Busia, 2 people have lost their lives in Budalangi. The number of people that have been affected in this region totals 57,701. That is translated to, actually it is a 9,619 households, which translates to the figure 57,701. Those are the families that have been affected, not necessarily displaced.
Baadhi ya shule na taasisi za matibabu hazijasazwa na mawimbi makali ya mafuriko hayo, huku eneo hili likikodolea macho baa la njaa baada ya mimea ekari 3306 kuharibiwa na mafuriko.
Some houses have been washed away, some toilets have been washed away, particularly in some schools. One learning institution in Busia has also been affected, and a total of 3 health centers have also been affected across, I mean, in the whole region, but it's in Busia again. We are also monitoring the lives, the property of our people, livestock and crops. We are taking stock of those that have been washed away, those that have been damaged. And so far, 3,306 acres of crops have been washed away.
Haya yakijiri, muungano wa kudhibiti matumizi ya tobako nchini Kenya, Tobacco Control Alliance, kupitia mwenyekiti wake Joel Gitali, imekumbatia hatua ya serikali ya Kenya kujiweka katika nafasi ya 59 ulimwenguni katika kudhibiti bidhaa ghushi za tobako nchini kwa kutia saini mkataba huo wa ulimwengu.
Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana kwa sababu nchi hii inajulikana kuwa mstari wa mbele katika kudhibiti matumizi ya tumbako, katika kupigana na matatizo ambayo yanaletwa na tumbako. Kwa hivyo ni watu ambao tunajivunia kuwa mstari wa mbele kwa masuala kama hayo, na ni jambo la busara sana kwa serikali yetu, japo tumefanya kama tumechelewa kidogo, lakini ni vyema tumefanya hivyo.
Gitali hata hivyo amepuuzilia mbali dhana kuwa matumizi ya tobako yanazuia maambukizi na makali ya korona, akishikilia kuwa ni hatari kwa maisha ya binadamu.
Na kila Mkenya aelewe ya kwamba tumbako inafanya makali ya korona kuwa zaidi ya jinsi yangekuwa pasipo kuwepo na uvutaji wa sigara na matumizi ya tumbako.
Mulindi Keri, TV47, Kakamega.